Frozen sana si Black Boy Faster Music. Moyoni bado najiuliza hivi ni nini?
Yapo, wacha nikujuze ili wajuze wenzako ambao walikuwa wajui. Siku ya leo mida kama na hizi nimekuletea msanii gwiji sana ambaye anafanya vizuri kwa tasnia ya music hapa nyumbani BRK. Eh bana, asante kwa ambao umesha subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube, andika WWTV Online, utakuwa unapata kila habari ambayo imetrend kwenye mtandao wa kijamii. Niite Ismail Benjamin, malizia na Eskiam, utakuja kukosea. Kwenye kamera ni Wilson. Siku ya leo niko na Jembe gwiji bwana, inakuwaje?
Fresh sana baba.
Na mwanangu umependeza sana.
Nashukuru sana.
Kuna baadhi ya watu ambao wanakufahamu lakini wengine hawakujui kwa majina. Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Frozen Stanazi from Maniga.
Frozen. Eh bwana, jina zako ziko ngumu ngumu hivi.
Yaani Frozen.
Frozen.
Yani hiyo ni jina kitaani kabisa.
Japo Frozen, sasa hivi una ngoma gani ambayo inafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii?
Yaani na ngoma yangu kabisa ambayo inafaa vizuri inaitwa kwa jina la Leo.
Leo.
Tumeimba na msichana mmoja anaitwa Ladiva Lova.
Ladiva Lova ni msichana ambaye inasadika kuwa mlikuwa naye kwenye mahusiano ya mapenzi. Ni ukweli?
Ah, hapana, hiyo ni kiki tu za mitaani tu.
Frozen, una mke?
Sikia. Mimi ndio na mke kabisa.
Mke wako anaitwa nani?
Mke wangu mimi anaitwa Rosa.
Rosa. Ili swala la kusema kuwa wewe na Ladiva mlikuwa kwenye mahusiano ya mapenzi mpaka ikafikia hatua mkafanya muziki ambao unaitwa Leo. Hebu tuweke wazi mashabiki wako wakuelewe vizuri kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho kimezuka sana, kimeleta changamoto nyingi sana kwenye mitandao.
Ah, si unajua kazi ya muziki ni kitu kwanza tulijituma sana na ni moyo.
Yeah.
Si unajua yule msichana alinifuatilia sana kuniambia eti Frozen, mimi nataka kufanya kitu na wewe, nikamwambia ni vizuri sana. Na kwa sababu na mimi napenda muziki na napenda sana kufanya muziki na watoto ambao hawajatoka ili watoke wafana sio watu ambao tushatoka. Na ndio maana nipenda kumsaidia tu hivyo.
Wow.
Ndio.
Frozen, tulia na mimi mtu mzima. Hii mstari wa nyimbo yuko kwenye muziki gani kwa nyimbo zako?
Mstari wa wimbo. Yaani hivi na ngoma ambayo naandika inaitwa Bad Girl.
Bad Girl. Nimeuliza hivi kwa tulia na mimi mtu mzima. Huu msemo uko kwenye muziki gani katika nyimbo zako ambazo umeshawahi kuziimba?
Yeah, fresh sana. Si unajua kwenye muziki wa mimi bado mdogo.
Uko kwenye mimi bado mdogo. Wow, umepatia mwanangu. Frozen, sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi mimi na miaka 23.
Una miaka 23. Mwanangu, miaka inaenda.
Ndio kabisa.
Miaka inaenda kabisa. Frozen, sasa hivi mashabiki zako wategemee kitu gani kutoka kwako ambacho unawaandalia?
Sawa, vizuri sana. Wategemee kupata vitu vizuri kwa sababu si nikwambia kama naandika nyimbo ya Bad Girl na naandaa kwenda kutoka katika studio yako Burundi.
Unaandaa kwenda Bujumbura ile kufanya ngoma ya. Kwani hujaamua kufanyia hapa nyumbani Baraka? Kwani hapa tuna studio nzuri?
Ndio Baraka tunafaa vitu vizuri na tushafaa vitu vizuri zaidi, ila kuendelesha maendeleo na kufanya vitu vizuri zaidi na zaidi, na ndio maana tunaenda mbali sana.
Kwa unaenda Burundi kwa sababu ya challenge quality fulani hivi.
Ndio kabisa.
Ni msanii gani hapo wa kiume ambao unamkubali sana anafanya vizuri kwa tasnia ya music hapa nyumbani BRK?
Msanii ambaye mimi namkubali hapa BRK ni Frozen. Ndio.
Frozen, wewe mwenyewe unajikubali?
Ndio mimi mwenyewe najikubali.
Kila mtu anajikubali, lakini unakuwa unaona unasema da, huyu jamaa akiimba huyu anakuwa ananikosha.
Mimi najikubali kwanza. Yaani mimi ndio wa kwanza, mimi ndio wa mwisho kujikubali.
Kweli. Frozen, tangu upo ushagawahi kuwazima nguo ili ingie kwenye show?
Sijawahi kuazima nguo kabisa, ni kweli, na sijui kama itawahi kutokea.
Wasanii wanakuwa na kawaida kabla hawajaingia kwenye show wanachukua kitu fulani hivi, bangi, shikata. Hujawahi kufanya hivi mwanangu?
Ah, hizo ni skendo. Mimi mwenyewe hata bangi sipigi, hata pombe, lakini skendo tu za mitaani.
Yeah. Ni show ngapi ushawahi kuzifanya ukafanya show mpaka ukapewa hela mwanangu?
Mimi kila show nikiingia mimi napewa hela. Na kabla sijapewa hela mimi siingii kwenye show kwa sababu muziki wangu mimi ni kama kazi kabisa.
Kweli?
Ndio.
Ushawahi kutengeneza show gani za wewe peke wewe binafsi wewe, yani wewe mwenyewe unaandaa show ukawaita wenzako wasanii wakaja kusaidia?
Kusema kweli mimi sijawahi kuandaa show, lakini kuna manager kutoka Misisi wanakuja wanatuchukua, tunaenda Mkera wapi na wapi, tunaenda tunafanya show na tunapata hela.
Frozen, una manager?
Mimi na manager.
Anaitwa nani?
Manager wangu mimi anaitwa Jean Claude.
Jean Claude.
Oui.
Anakusaidia nini wewe kama vile Frozen?
Yaani mimi ananisaidia yani kufanya video, audio, yani ananisaidia sana.
Yeah. Yaani unakuwa unafanya kile kitu kwa bure kabisa.
Kwa bure kabisa.
Na mnakuwa mnalipana kweli?
Nalipana kabisa vizuri.
Anaitwa Frozen Lemanika mwanangu.
Ndio.
Eh bwana, nimependa sana. Yep, nashukuru kwa ambao walianza na mimi mwanzo mpaka mwisho. Mpaka hapa sana ziada ya kuja kufika mwisho wa kipindi hichi. Nilikuwa na msanii gwiji ambaye anafanya vizuri sana kwa tasnia ya music hapa nyumbani BRK Fizi. Ndio nyumbani bwana, sikwambie mtu. Niite Ismail Benjamin Iskiam. Utakoja kosea kwenye kamera nilikuwa Wilson, nilikuwa na gwiji bwana, msanii kuvaa. Eh bwana, Baraka mtaisoma. Wasanii wanavaa mpaka basi. Anaitwa nani?
Frozen Star na Z.
Frozen Star.
Star na Z.
Eh bwana, baadaye.
Moyoni bado najiuliza hivi ni nini, yani mbele napokwenda sioni jamani. Mama mzima kanipenda sijui kwa nini, gisi navyoimba leo na kuvai. Yeah. Nite Frozen Star Z from a nigga, nigga, my nigga, king of a nigga. Ra. Na mtangazaji wako Ismail Benjamin Scam. Yeah. Nilikuwa kwenye WWTV online.
Frozen sana si Black Boy Faster Music.
Moyoni bado najiuliza hivi nini.